قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا بل عصموا في الجمع عن ضلال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بلا ملك الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwatul afadhil, wale wote ambao mnatufuatilia na mwendelezo wa kitabu chetu hichi cha kitabu cha Bidayatul Hidaya, insha Allahu taala tulisoma katika darsa zilizopita juu namna gani mtu anatakiwa autumie wakati wake kuanzia baada ya kuchomoza jua na kuendelea. Tukasema kuna adhkari nyingi ambazo anatakiwa mja ajifungamanishe nazo ili aweze kujikurubisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatueleza Imamu al-Ghazali, lau kama itakuwa mtu amefanya amali zake, ameleta adhkar, amesoma Qur'ani na ameshamaliza kuswali, basi wakati ambao utakaozidi baada ya hapo anatakiwa augawe au autumie katika hali nne, au utakuwa wakati huo unatumika katika moja ya hizo hali nne. Hali ya kwanza ambayo anaweza akaitumia, ambayo anaweza akautumia wakati wake, basi ambayo ndio bora kabisa hali hiyo ambayo tumeizungumza vile vile katika kipindi kilichopita, kwamba autumie wakati wake katika kujitafutia elimu yenye manufaa. Na elimu yenye manufaa tukaieleza ni ile ambayo inamzidishia mtu hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfungua kifua chake kutambua mambo tofauti ambayo yanampelekea yeye aweze kumwabudu Mola wake katika sura ambayo anairidhia. Hiyo ndio ilikuwa hali ya kwanza. Lakini hali ya pili tukasema kwamba alla taqdira ala tahsili alilmi nafi'. Hali ya pili ni yule mtu ambaye atakayekuwa yeye hana uwezo wa kutafuta elimu yenye kumletea manufaa, lakini anasema kwamba mtu huyu ana uwezo wa kujishughulisha na wadhaifu alibadat min adh-dhikri walqiraa watasbih wassalah, yani anaweza akajishughulisha na mambo mengine kama vile kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya ibada nyingine, akasoma Qur'ani, akaleta tasbihati na akaswali. Anasema fadhalika min darajati al-abidin. Anasema mtu ambaye atakayekuwa katika hii hali ya pili, basi atakuwa amepata daraja ya watu waliokuwa wacha Mungu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiyaru salihin au wasiyari salihin, na mwenendo wa watu wema. Watakunu aidan bidhalika min alfaizin, na mwenye kufanya hivi vile vile atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefuzu. Kwa hiyo daraja ya kwanza ni mtu kujishughulisha na elimu yenye kuleta manufaa. Daraja ya pili anatakiwa mtu ajishughulishe, lau kama hatakuwa ni miongoni mwa watu wenye kusoma, basi atakuwa awe ni miongoni mwa watu ambao wanajishughulisha na kufanya ibada, kuleta adhkar, kusoma Qur'ani, kuswali sana na ibada tofauti nyinginezo. Lakini akasema alhalatu thalitha, hali ya tatu, an tashtaghila bima yasilu minhu khairun ila almuslimin, ikiwa hutokuwa miongoni mwa watu ambao wenye kutafuta elimu yenye manufaa au hutokuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kufanya ibadat, basi kwa uchache uwe ni miongoni mwa watu ambao wenye kujishughulisha na mambo ambayo kheri yake inarejea kwa Waislamu. Wayadkhulu bihi sururun ala qalbi almu'minin, na mambo ambayo utakayoyafanya takuwa yanaingiza furaha katika nyoyo za waumini. Min qada'i hajatin lahum wa muawanatin ma'ahum ala birrin wa taqwa, kama vile kuwakidhia haja zao, kuwatekelezea mambo yao, au kuwasaidia katika mambo ambayo yatakuwa ni mema na yanampelekea mtu kuweza kuwa mcha Mungu.
Au tatayassara bihi al-a'malu as-saliha lis-salihin, au unaweza kuwepesishia kufanya matendo wema wale watu wema. Kakhidmati al-fuqaha, kama vile kuwahudumikia wanazuoni, wasufia na masufi, wa ahli dini na watu wa dini, wataraddudi fi ashghalihim, na kujishughulisha katika kuwashughulikia wao. Kwa hiyo katika daraja nyingine kwa kubwa kabisa, lau kama itakuwa mtu huna nafasi ya kusoma, huna muda kwa sababu ukafanya ibada nyingi za sunna, basi jiingize katika hii hali ya tatu. Hali ya tatu itakuwa vipi? Unajishughulisha wewe na mambo ambayo kheri yake inarejea kwa Waislamu, na vile vile utaingiza furaha katika nyoyo za waumini, kama vile mtu kujishughulisha na mambo kama hayo ya kuwahudumikia wacha Mungu, kuwapesishia mambo wale watu ambao walikuwa na himma ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kuweza kufanya ibada zao. Wasai fi it'ami alfuqarai walmasakin, na vile vile kukimbilia katika kuwalisha mafakiri na maskini. Wataraddudu mathalan almardha biliyadat, au ukawa wewe kazi yako unakwenda kuwatembelea wagonjwa au kuwashindikiza majanaza. Fakullu dhalika afdalu min an-nawafil, anasema kwamba hayo yote ambayo anayafanya mtu kama huyo basi ni bora sana kuliko kujishughulisha na ibada hizi za sunna. Yani kufanya hivyo itakuwa ni katika mambo yaliyokuwa ni bora kwako wewe kuliko kufanya ibada za sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema afdalul amali au afdalul a'mal, katika matendo yaliyokuwa bora kabisa, idkhalu sururi ala almu'minin, ni kuingiza furaha kwa waumini. Kwa hiyo katika amali zilizokuwa bora, unapoenda kumtembelea mgonjwa, bila shaka anapata furaha, anapata angalau ile kitulizano cha nafsi. Unapokwenda kuhudhuria janaza la mtu, basi na ukamwombea dua, bila shaka yule maiti atafaidika na dua zako, na vile vile utaingiza furaha katika nyoyo za wale wafiwa, na vile vile kufanya mambo mengine mengi kama hayo, kuwalisha maskini, kuwahudumikia mafakiri pamoja na watu ambao walikuwa hawajiwezi, basi ni katika fadhila, katika mambo ambayo yanakuwa ni bora sana kuliko mtu kufanya ibada za sunna. Fa inna hadhihi ibadat wa fiha rifqun lilmuslimin, kwa sababu anasema hizi ni ibada, mbali ya kuwa ibada ndani yake kuna ile kuwanufaisha Waislamu. Unafanya ibada na vile vile unawanufaisha Waislamu wenzako. Kwa hiyo hii ni hali ya tatu ambayo anatakiwa mtu awe nayo baada ya wakati wake utakaozidi kukamilisha zile taratibu au aurad ambazo amezieleza muallifu wetu al-Imam al-Ghazali. Ama hali ya mwisho, in lam taqu ala dhalika, nasema ikiwa hutoweza kuyafanya hayo, yani hutoweza kuwa miongoni mwa watu wa kundi la mwanzo wala la pili wala la tatu, anasema fashtaghil bihajatika iktisaban ala nafsika au ala iyalika, jishughulishe na haja zako mwenyewe ili uweze kujichumia wewe mwenyewe nafsi yako au kuwachumia watu wako wa nyumbani, kwa sababu vile vile katika khairi kubwa mtu anazozipata ni kuhangaika kwa ajili ya kupata riziki za halali, akailisha familia yake, akawalisha jamaa zake na watu wake wa nyumbani. Waqad salima almuslimuna minka wa aminu min lisanika wa yadika, na vile vile wakaweza kupata amani Waislamu, wakaweza kusalimika Waislamu na ulimi wako na mikono yako. Watu wengine bil asafi shadid wanatumia nguvu ambazo kawapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia ulimi ambao Mwenyezi Mungu amewapa kwa ajili ya kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala, wanaotumia katika kutamka maneno yaliyokuwa machafu, kutukana watu, kusimbulia watu na mambo mengine tofauti. Wengine wanatumia mikono yao kwa ajili ya kuwapora watu, kuchukua haki za watu, kumdhulumu huyu, kumpiga huyu. Anatumia nguvu zake mtu katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema hali ya nne, ikiwa hutoweza wewe kujishughulisha na hayo, huwezi kusoma wewe, huwezi kufanya ibada na wala huwezi kutumia wakati wako katika kuwahudumikia Waislamu, basi angalau jishughulishe na mambo ambayo yatakuwa manufaa yake yanarejea kwa nafsi yako na narejea kwa jamaa zako na watu wako wa nyumbani, lakini kwa sharti iwe Waislamu wenzako wamepata amani na wamesalimika na mikono yako na ulimi wako, na vile vile ikasalimika na dini yako vile vile. In lam tartakib ma'siyatan, ikiwa wewe hutofanya maasiya, fatanalu bihi darajata ashabil yamin, kwa kufanya hivyo tu utapata daraja ya watu wema kabisa, wale ambao amewaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa tal'in mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin Wala mamnua. Hayo ndio malipo ya watu alyamini, watu ambao wataingia peponi au watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amesema, wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u hisabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Wataambiwa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Kwa hiyo malipo hayo ndio ya watu wema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ikiwa utayafanya haya tu, utajiepusha na maasi, watasalimika Waislamu wenzako kutokana na mkono wako, ulimi wako na madhara yoyote yale, na vile vile ukawa unatumia muda wako katika kutafuta kheri, kutafuta riziki za halali kwa ajili ya kuhudumikia nafsi yako pamoja na jamaa zako, basi utakuwa daraja yako ni ya watu hao. In lam takun min ahli taraqi ila maqamati sabiqin, ikiwa hutoweza kuingia katika daraja za watu ambao kila siku wanapanda juu, wale ambao as-sabiqin, kama vile walivyokuwa masahaba walivyokuwa cha Mungu. Fahadhihi aqallu darajati fi maqamati ddin, anasema al-Imam al-Ghazali, basi daraja hili la nne ndiyo daraja la chini kabisa katika madaraja ya haya ambayo au daraja za dini. Iwe mtu ima ujishughulishe na ilmu nafi', ambayo hilo ndio daraja lilokuwa la juu kabisa na daraja la kwanza. Daraja la pili ujishughulishe na kufanya ibada tofauti, uswali sana, usome Qur'ani sana, umsabih Mwenyezi Mungu sana. Na ikiwa utashindwa hapo, basi tumia muda wako katika kuwanufaisha Waislamu, kama vile kuwahudumikia wanazuoni na vile vile kujishughulisha na kuwalisha mafakiri na maskini na mambo mengineyo. Na ikiwa hutoweza hilo pia, basi jishughulishe na kuinufaisha nafsi yako pamoja na jamaa zako, utakuwa ni miongoni mwa vile vile waliofuzu. Na hiyo ni daraja ya chini kabisa ambayo anaweza akajifunga nayo almu'min. Wama ba'daha, Alimamu Al-Ghazali anasema, na baada ya hizo hali nne, fahuwa min maratiu shaitan, basi mtu atakuwa ameingia katika viwanja vya sheitani. Ikiwa hutoweza kujikita katika moja ya hizi hali nne, basi baada ya hapo maana yake hutoweza kufanya lolote la kheri isipokuwa kwamba utakuwa umeingia katika himaya ya sheitani. Wadhalika bi an tashtaghila wal iyadhu billah, nako ni kujishughulisha, Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo, bima yahdimu dinaka, ukajishughulisha na mambo ambayo yanayovunja dini yako, au tuudhi abadan min ibadillahi ta'ala, au ukamuudhi, ukamsababishia maudhi mja miongoni mwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahadhihi rutbatul halikin, anasema kwamba hiyo ni daraja ya watu walioangamia. Fa iyyaka an takuna min hadhihi tabaqa, basi anasema ole wako ukawa ni miongoni mwa watu daraja hili. Kwa hiyo daraja ni tatu, daraja ni nne tu ambazo unaweza kujifunga nazo. Baada ya hapo utakuwa umeingia katika viwanja vya sheitani, utakuwa umeingia katika kumfuata sheitani ambaye amechukua ahadi kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba yeye ni adui wetu na atabakia kuwa ni adui kwa lengo la kutuingiza katika habli ghururihi, kamba ya matamanio yake ambayo anawapambia wanadamu kwa lengo la kuangamiza, na wala asije kupata malipo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu shetani tayari ameshatambua kwamba pepo ni sila iliyokuwa ghalia kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala silata Allahi ghalia, tambueni kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali sana. Masahaba wakamuuliza ni sila gani hiyo? Ala silata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo inawekwa hadharani kuuzwa ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pepo sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa, ni kitu adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu pepo akasema, fiha ma la ainun ra'at, ndani ya pepo kuna vitu ambavyo macho hajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala hajawahi kumpitikia katika moyo wa mtu kwamba pepo iko katika sura kama hii. Yani kile ambacho unachokifikiria katika pepo basi kiko kinyume na kwamba unafikiria wewe. Kwa hiyo pepo ni sila iliyokuwa ghalia, na sheitani kwa kuwa anatambua hilo na ameshakaa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaijua ilivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana amechukua ahadi kwamba atatuangamiza na kwamba sote atatuingiza katika moto wa Jahannam, illa ibadallahi salihin, isipokuwa wale waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema, hao ndio ambao watakaosalimika na huyo sheitani. Kwa hiyo tujikinge Na tujiepushe na kumfata sheitani, bali tutumie wakati wetu wote katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hii ni dunia ni fupi sana, wakati wake unapita. Dunia ni zaila, dunia ni kitu ambacho chenye kuondoka. Kwa unapotumia muda wako katika kumwelekeza sheitani, basi ujue atakukuta mauti hali ya kuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Kwa hiyo hizo ni hali nne ambazo zinampasa mmoja wetu aweze kujifunga nazo. Halafu Al-Imam Al-Ghazali akaendelea kusema, wa'lam anna al-'abda fi haqqi dinihi ala thalathi darajatin, tambua kwamba mja juu ya kuile kuifanyia haki dini yake, kuitekeleza, kuifanyia haki dini yake, basi yuko katika manzila tatu, daraja tatu. Imma atakuwa imma salimun au rabihun au khasirun. Imma atakuwa ni mtu ambaye amesalimika, yani ameipatia haki yake na dini yake kabisa. Huyu awe amefanya kitu gani? Wa huwa almuqtasiru ala adai alfaraidhi wa tarki almaasi. Huyu ni yule mtu ambaye yeye amejitosheleza na kutekeleza mambo ya fardhi na akajiepusha na maasiya. Anatekeleza faraidh na akajiepusha na maasiya. Au rabihun, au mtu wa pili atakuwa yeye ni mtu ambaye baada ya kufanya zile yale mambo ya fardhi akajiongezea na mambo mengine, yani akajipatia faida. Na ni nani? Wa huwa almutatawwi'u bilqurbati wan nawafil, ni yule mtu ambaye anajitolea kufanya mambo yote yanayomkurubisha kwa Mwenyezi Mungu na mambo ya sunna. Maana yake amefanya ya fardhi halafu na akajiongezea vile vile kufanya mambo ya sunna. Wa khasirun, au mtu watatu atakuwa ni mtu ambaye aliyekula hasara. Huyu ni nani? Wa huwa almuqassiru anil lawazim, ni yule mtu ambaye yeye hata hayo mambo ya lazima pia hayafanyi, haswali huyo, hafungi huyo, hatekelezi wajibu wake wa kutoa zaka au kwenda Maka kuhiji na mambo mengine yaliyokuwa ya wajibu. Basi mtu kama huyu atakuwa ni mtu ambaye amefanya nini? Amejidhulumu nafsi yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema faminhum dhalimun li nafsihi, kuna baadhi ya watu ambao wao wamefanya nini? Wanajidhulumu nafsi zao, na ni wale ambao walikuwa hata katika mambo ya lazim wanafanya nini? Wanafanya upungufu, swala zake haziswali, funga za Ramadhani zinampita, na mambo yaliokuwa lazima yale vile vile anafanya taksir. Basi huyu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao walokula hasara. Kwa hiyo anasema abd katika kuitekeleza dini yake, ima atakuwa katika daraja tatu. Ima atakuwa ni mtu ambaye salim, amesalimika. Aliyesalimika ni yule mtu ambaye anayetekeleza mambo ya fardhi peke yake, akawa ametoshelezeka na hayo, basi atakuwa amesalimika kwa sababu tayari ameshatekeleza kile ambacho amemwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya fardhi na akajiepusha na maasiya. Lakini mtu wa pili ambaye huyu ndo bora, ambaye yeye ni rabihun, ambaye anajiongezea na faida za ziada baada ya kutekeleza yale mambo ya fardhi aliyomwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu wa tatu ambaye ni katika daraja lilokuwa baya kabisa ni mtu aliyekuwa ni khasirun, aliyekula hasara, na yule ambaye hata katika mambo yaliyokuwa ya lazima vile vile anafanya taksir, anafanya upungufu, hayafanyi. Waqala Abu Bakr al-Warraqi, ahwali al-abdi thalathatun, hali za mja ni tatu. Anasema imma atakuwa ni maasi wa ghafla, atakuwa yeye kazi kufanya maasi na kughafilika, thumma tauba, kisha akatubia, thumma alqurba, kisha akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fa idha asa dakhala fi hiyazi dhalimin, ikiwa taasi ataingia katika pote la watu waliojidhulumu. Fa idha taba dakhala fi jumlati almuqtasidin, atakapotubia ataingia katika kundi la watu ambao muqtasidin, wale ambao wanaofanya ibada za lazima. Fa idha sahhat at-tauba, itakaposihi toba yake, wa kathrati alibada walmujahada, na akakithirisha kufanya ibada na kujitahidi, dakhala fi a'dadi sabiqin, ataingia katika idadi ya waja waliotangulia na kupiga hatua kubwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema faminhum dhalimun li nafsi, kuonyesha haya matabaka matatu. Faminhum dhalimun li nafsi, kuna watu ambao wao wamejidhulumu nafsi zao, kwa maana fi mukassirina fi a'malihim, wanafanya upungufu katika matendo yao. Wa minhum muqtasidun, na wako kundi la pili hawa ambao wao wanatekeleza yale mambo ya wajibu katika wakati wao uliokuwa mwingi. Wa minhum sabiqun bil khairat, na kuna ambao wamewatangulia watu katika khairi, na hawa ni wale ambao wanaoswali sala za fardhi au wanaotekeleza mambo ya fardhi na baada ya hapo wakaongezea na mambo ya sunna. Kwa anasema fa in lam taqdir an takuna rabihan, ikiwa ewe mja hutoweza kuwa miongoni mwa watu ambao Waliopata waliokuwa rabihin, waliopata faida kwa kutekeleza mambo ya sunna. Fajtahid an takuna saliman, basi jitahidi angalau uwe ni miongoni mwa watu ambao waliosalimika. Wa iyaka thumma iyaka an takuna khasiran, ole wako tena ole wako sana usije ukawa miongoni mwa watu waliokula khasara. Kwa hiyo imma utakuwa miongoni mwa watu ambao waliokuwa salimun, waliosalimika, au utakuwa miongoni mwa watu rabihun, waliopata faida baada ya kutekeleza ya ziada yale ya fardhi, na au utakuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamekula khasara, waliyadhu billah, asitujalie kuwa miongoni mwa watu hao. Anasema kama hukia anna rajulan, imepokewa kwamba mtu mmoja wakati wa Bani Israil, na lazima tuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuingiza mja wake kwa kupitia fadhila zake Jalla wa Ala. Lazima mtu awe na itikadi hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza mtu peponi kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikrama minhu Jalla wa Ala, na ukarimu wake Jalla wa Ala Subhanahu wa Ta'ala. Inapokewa kwamba wakati wa Bani Israil, anasema kwamba mtu mmoja alimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 70. Mwenyezi Mungu akamtumia malaika ampe habari kwamba hizo ibada zake ambazo kazifanya la taliqu bihi aljanna, haziendani na kupata pepo. Falamma balaghahu, basi ilipomfikia habari hizo, qala alabid nahnu khuliqna lilibada, sisi tumeumba kwa ajili ya ibada. Fayambaghi lana an na'budahu, yatupasa sisi tuweze kumwabudu Jalla wa Ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama itakuwa sisi kwamba ibada zetu tulizozifanya haziendani na kuweza kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma rajaa almalak, aliporejea malaika, qala ilahi anta a'lamu bima qal, akasema Mola wangu wewe unatambua uhakika na uhalisia wa yale ambayo ameyajibu mja wako. Faqala ta'ala idhan huwa lam yu'ridu an ibadatina fanahnu ma'a alkarami la na'ridu anhu, basi ikiwa yeye hakuweza kutupa mgongo kutuabudu sisi kwa sababu ya kumwambia tu kwamba amali zako ulizozifanya haziendani na pepo yetu, basi vile vile sisi hatutompa mgongo vile vile. Ishhadu ya malaikati, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, shuhudieni enyi malaika wangu, anni qad ghafartu lahu, kwamba mimi nimemsamehe madhambi yake. Kwa hiyo anatakiwa uwe na itikadi hiyo kwamba sio kwa sababu unafanya ibada nyingi, kwa sababu unajikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba utakuwa una haki ya wewe kupatiwa pepo, lakini uwe una itikadi kabisa kwamba utapata pepo kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya utukufu wake Jalla wa Ala, kwa sababu vile vile ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama huyu bwana wa Bani Israil alipoendewa na malaika, alipoambiwa kwamba ibada zako zote ambazo umezifanya haziendani na wewe kuweza kupata malipo ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema sisi tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada tu, sawa kwamba tupate pepo au tupata pepo, lakini sisi tumeumbwa kwa ajili ya kufanya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusikia maneno haya ya mja wake na kusema kwamba kama ilivyokuwa yeye hajatupa sisi mgongo kwa sababu ya kumwambia kwamba ibada zako hizo haziendani na malipo ya pepo yetu, lakini Mwenyezi Mungu akasema vile vile na sisi hatutomwacha yeye mkono. Kwa hiyo akawachukulia ushahidi malaika kwamba amemsamehe mja wake huyo. Kwa hiyo tumwabudu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata malipo yaliyokuwa makubwa mbele yake Jalla wa Ala. Wal abdu fi haqqi sa'iri al-ibad lahu thalathu darajatin. Halafu akaendelea kusema al-Imam al-Ghazali kwamba mja juu ya kutekeleza haki kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa katika daraja tatu. Huyu atakuwa yuko katika daraja tatu. Daraja ya kwanza, ayanzila fi haqqihim manzilata alkirami albararati min almalaika, ajishushe nafasi, achukue nafasi yao, ashuke mpaka kufikia katika kutekeleza haki zao katika daraja ya malaika waliokuwa wema. Malaika waliokuwa wema, yani kwamba ile nafasi yake kwa wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni kama malaika waliokuwa wema. Wa huwa an yasaa fi aghradihim rifqan bihim, nako ni kule kuweza kupigana katika kufanya nini, kuwatekelezea yale wanayoyataka Kwa sababu ya kuwaonea huruma na kwa sababu ya kuwanufaisha. Wa idkhalan lisururi ala qulubihim, na kuingiza furaha katika nyoyo zao. Na hali ya pili, an yanzila fi haqihim manzilata albahaim waljamadat fala yanalu khairuhu au fala yanaluhum khairahu walam yakuffa anhu sharrahu, ni kujishusha katika manzila ya kama vile manzila ya wanyama na viumbe vilivyokuwa havina akili. Mtu huyu ni mtu wangapi? Ni mtu wa pili ambaye hawa hawapati kheri yao, yani kheri yake hawapati kheri yake, walakin yakufu an sharrihim, lakini yeye anajizuia na kuwadhuru waja, lakini wanasalimika na maudhi yake na shari yake. Kwa daraja ya kwanza ni mtu ambaye amejishusha nafasi yake kwa waja wenzake kama vile nafasi ya malaika, kwamba yeye kazi yake kupigana, kuwahudumikia waja wenzake, kuingiza furaha katika nyoyo zao na kuwahudumikia. Huyu yeye, hii ndio daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni mtu akajiweka katika nafasi kama ya mnyama au viumbe walokuwa vilikuwa havina akili, ikawa vipi hawanufaiki watu na kheri zake, lakini vile vile kwamba wanaepukana na zile shari zake yeye, kwamba hawadhuru waja wenzake. Ama daraja ya tatu, an yanzila fi haqihim manzilata alaqaribi walhayati wassibai dhariyat, mtu akajiweka kwa wanadamu wenzake katika manzila ya tatu, manzila ya wanyama, ya wadudu wakali, akajifanya yeye kama nge, akajifanya yeye kama nyoka, akajifanya yeye kama wanyama wenye kudhuru waliokuwa wakali wa msituni, kwamba vipi, la yurja khairuh, yani hakuna kheri yoyote inayotarajiwa kutoka kwake, wala yuttaqa sharru au wayuttaqa sharru, na watu wanakimbia katika kujiepusha na shari zake, kwa maana ya kwamba yeye hana manufaa yoyote kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile bali yeye kazi yake anawatafutia nafasi kuwadhuru Waislamu wenzake au waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bali watu wanakimbia juu ya kuepukana na shari zake yeye. Kwa hiyo daraja hili ni daraja lilokuwa baya kabisa, kwamba watu hawana imani na wewe, watu hawakai na wewe kwa uzuri, watu wanakikuona sura yako basi wanakukimbia. Jijue kwamba wewe uko katika hali iliyokuwa ya hatari kubwa sana. Kwa hiyo anasema kwamba hali ya mja juu ya anapoishi na waja wenzake, basi ima atakuwa moja katika hali tatu. Ima atakuwa yeye ni mtu mwema, atakuwa anaishi na watu vizuri katika kuwatekelezea haja zao, au atakuwa katika daraja la pili, atakuwa ni mfano wa mnyama au mimea, kwamba watu hawanufaiki na kheri yake, lakini vile vile hawadhuru. Kama ilivyokuwa unapishana na mti haukudhuru, haukukeri wala kufanya chochote, basi vile vile na yeye ndio yuko na watu, anaishi na watu katika hali kama hiyo. Na hali ya tatu ambayo ndio hali iliyokuwa mbaya kabisa, anaishi na watu yeye kama nyoka, kwamba anatafuta nafasi tu ya kumdhuru mtu, anatafuta nafasi ya kuweza kumpokonya mtu, anatafuta nafasi ya kuweza kumdhulumu mtu ambaye watu hawategemei kupata kheri kwake, bali vile vile anajiepusha na shari zake. Kwa hiyo hii ni katika daraja ambazo anatakiwa mja ajipange ili aweze kupata daraja zilizokuwa nzuri sana, na ili aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wamefuzu hapa duniani na huko akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد.